Ni siku 13 sasa zimepita toka msanii Diamond Platnumz aachie EP yake au wengi tunapenda kuziita extended playlist au album ndogo ambayo ina nyimbo 10 ambayo inafahamika kwa jina la FOA. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza wengi mapema hii leo ni the way ambavyo mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kama Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, all the way from KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, inamzungumzia kijana ambaye amezaliwa tarehe 15 Machi ya mwaka 1994 kule Chitohori, Mtwara, na akajiunga na record label ya WCB Wasafi mwaka 2015 na akaweza kujiondoa chini ya record label hiyo ya mwaka 2019, record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini hivi karibuni amekuwa akiitwa Nasibu Nyange na majina mengine kibao. Hasa kikubwa ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni the way ambavyo mtu mzima Rajabu Abdulkaal ameweza kutumika katika kuipromote au kuweza kuitangaza au kuitafutia jina EP au extended playlist au mini album ambayo inafahamika kwa jina la FOA. Nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen, the way ambavyo Harmonize ametumika kuipromote album ya FOA kwa maana ya First of All ambayo ina takriban tracklist ya nyimbo 10, huku nyimbo ya kwanza ikiwa ni Melody ambayo amemshirikisha Jay Willis kutokea Nigeria, lakini Somebody pia ni nyimbo yake ambayo ni nyimbo namba 2, nyimbo ya Fine ambayo tayari video yake Diamond Platnumz kaiachia mapema hii leo, na kwenye video hiyo anaonekana akiwa amekopi vionjo ambavyo vinapatikana katika video ya Alikiba pamoja na Rude Boy ambaye anafahamika kama Saluti. Video hii Diamond Platnumz ameipandisha mapema hii leo ya ngoma ya Fine ikiwa imekaa namba 1 on trending na watazamaji zaidi ya 111,000 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza masaa 5 katika mtandao huo huku ikiwa imepata likes zaidi ya 36,000, lakini pia ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 6.3 na comments zaidi ya 5,300 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo kupitia katika YouTube channel hiyo ya Diamond Platnumz. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba EP hiyo ina ngoma pia ambayo inafahamika kama Mtasubiri akiwa amemshirikisha mwanadada Zuhura Kopa, wengi tukimfahamu kama Zuchu. Lakini pia kuna ngoma namba 5, moja kati ya ngoma ambayo pia imeweza kuwa na mapokezi makubwa kutoka kwa Diamond Platnumz, Gangsta Zee Chibudi Chibudenga, ni ngoma ambayo amemtupia mtu mzima Adekunle Gold. In case you don't know, mtu mzima Adekunle Kosoko, wengi tukimfahamu kama Adekunle Gold, alizaliwa tarehe 28 Januari ya mwaka 1987. Mwimbaji pia mwandishi wa nyimbo kutoka nchini Nigeria ambaye alizaliwa Lagos, Nigeria, na takriban miaka 35 mpaka this time around. Record label ambayo ilimpa mafanikio makubwa ni record label ya YBNL, moja kati ya record label ambayo ilianzishwa na mtu mzima Olamide, wengi tukimfahamu kama Olamide Gbenga Adedeji ambaye alizaliwa siku ya tarehe 15 Machi mwaka 1989. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Diamond Platnumz amemtupia katika track namba 5 ambayo inafahamika kama Sona, track namba 6 inafahamika kama Loyo, track namba 8 track namba 6 Diamond Platnumz aliwahi kuizungumza kwamba ilikuwa ni track ya mtu mzima mtoto wa Kilungi, wengi tukimfahamu kama Mbosso Mbosokani, Muhindi wa Kusini, ndiye aliyekuwa mmiliki halali wa track hiyo ambayo inafahamika kama Loyo, lakini Diamond akawa amempokonya. Lakini track namba 7 inafahamika kama Wanda, track namba 8 ni Nawaza, track namba 9 ni Hoka ambayo amemshikisha mtu mzima Mbosso Khan, na track namba 10 ni Fresh ambayo amemshikisha mtu mzima Costa Titch pamoja na Focalistic all the way from South Africa. Hizo ndizo track ambazo zinapatikana katika EP au extended playlist ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa nataka nikusogeze the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutumia jina la Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal kuweza kuitangaza au kuweza kuipromote albamu yake ya FOA. Na mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni sana maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kama tarisha jengo la Elly Media na zinafuata zote kala ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Shout out nyingi ziende kwa Naima na Joe, Angelina Kasembe, Kafa Sinkolongo, lakini pia Mr. Sinia pia ni watu ambao wamekuwa wakishow love kwenye comment section, na sisi tuna appreciate the way ambavyo umekuwa mkishow love. Inatufaa tuendelee kujifunza more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Why you got to know, ukitokea maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo.
Na kikubwa what you got to know ni kwamba this time around mtu mzima Diamond Platnumz siku ya tarehe 23 ya March 2022 alikuwa akifanya launching ya video ambazo zinapatikana kwenye FOA katika sinema ambazo zinapatikana kule Mlimani City. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba live Diamond Platnumz ameweza kulitaja jina la Harmonize na kusema kwamba vijana wanaweza wakaachia nyimbo na kushangaa mtu anakoa inabidi umsupport au ujue anaelekea wapi, na watu waliweza kana mbali na kujua kwamba huenda anamzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkader aka Jesh Tembo, kwa sababu ndiye mtu ambaye amekuwa akitumia sign tune ya kukohoa katika nyimbo zake ikiwemo nyimbo ya Teacher, najua nyimbo kama Mwaka Wangu, lakini nyimbo nyingi mtu mzima Harmonize, lakini nyimbo kama Homoyo Remix pia amekuwa akikohoa, na nyimbo nyingi nyingi anasikika akikohoa mtu mzima Harmonize kama sign tune yake katika game la muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwa comment section. Usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. As I told you before, mtu mzima Rajabu Abdulkader pia ngoma yake ambayo aliachia siku ya tarehe 20 ya March 2022, ngoma ambayo inafahamika kama Bakhresa, ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya poa this time round, inazidi kuamsha kinoma noma. Mashabiki wameipokea kwa mikono miwili na ni ngoma ambayo ina mapokezi makubwa mpaka this time around. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ngoma ya Bakhresa ya mtu mzima Jesh Tembo Rajabu Abdulkader mpaka nazama mitamboni imetazama na watu zaidi ya milioni 2.6 katika mtandao wa YouTube, kama imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 3, huku Harmonize siku ya jana akiwa anaahidi kwamba endapo itafikisha milioni 5 katika mtandao wa YouTube, basi ataweza kuachia kitu ambacho kinafahamika kama deluxe edition ya ngoma hiyo, na huenda ikaweza kwenda viral zaidi kama ambavyo ngoma yenyewe ya Bakhresa imeweza kwenda viral na kuweza kuwa na mapokezi makubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nategemea kama utakuwa na maoni yako utayadropisha, yataweza kuhusika sana kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mnaweza kutisha kinoma noma. Moja kati ya story pia nyingine ambazo zinafanya poa this time around, story ambayo inamhusu Mheshimiwa Lyatonga Mrema, Agustino Lyatonga Mrema ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha TLP, wengi tukifahamu kama Tanzania Labour Party, mmoja kati ya watu ambao alishawahi kuwa wanachama pia wa chama cha NCCR Mageuzi, pia amewahi kuwa mwanachama wa CCM, mmoja kati ya watu pia ambao wana heshima kubwa katika taifa hili. This time around, siku ya tarehe 24 ya March 2022 ameweza kufunga ndoa takatifu katika kanisa Katoliki la Kilalacha huko mkoani Kilimanjaro. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kwenda viral sana, na yeye mwenyewe aliweza kuandoka kwamba amepata binti mrembo mweupe mdogo ambaye pia ataweza kumhudumia kutokana kwamba umri wake umeenda, lakini afya yake pia imekuwa ikizorota siku za hivi karibuni. Na ni moja kati ya ndoa ambayo imeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kila mtu amempongeza kwa kila hatua ambayo Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema ameweza kuifikia mapema hii leo. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa color inaitwa. Kumbuka kama tarisha juma na familia ya media na zile mfuata zote kama ambazo zinafanya poa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa na mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile mfuata zote kama ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning to next morning, kidole nyama wote ambao umekuwa ukizidi kupata, umekuwa ukipata hapa Elly Media. Agana noma wasi barara kansa thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.